Okay, mtazamaji wa Galaxi Media, tukikumbuka miezi, I think ni mwezi mmoja uliopita, kipindi kuna shamla shamla cha harusi ya Jux pamoja na Priscilla. Rayvanny aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema mwezi wa 5 anaoa. Watu waliipokea kwa shamla shamla na kusema kweli Fahyma ni mvumilivu. Watu kama Dulla Makabila wakasema Fahyma ni mvumilivu, lakini pia mashabiki wa Fahyma walifurahishwa na kitendo hicho. Walifurahi kwa sababu ni mengi ambayo Rayvanny alimfanyia Fahyma, lakini hadi nao bado Fahyma anaonekana bado ana moyo kwa mpenzi wake na bado anampenda mzazi mwenzake na bado anatamani ndoa kwa mzazi mwenzake. Of course was a couple ambayo ilikuwa inapendwa na watu tofauti tofauti, kwa sababu imeonekana Fahyma ni mwanadada fulani hivi ambaye anaweza kavumilia changamoto za mwanaume, lakini akatunza ndoa yake vizuri. Kwa hiyo watu walikuwa wanamshawishi sana Rayvanny kumuoa. Lakini wiki iliyoisha tuliona Fahyma alifuta picha zote za Rayvanny kwenye picha yake, I mean kwenye Insta story yake alifuta picha zote za Rayvanny, na watu wakasema kwamba penzi limevunjika kutokana na Fahyma kufuta picha hizo, lakini kuambatanisha na maneno kupitia Insta story yake. Maneno hayo bwana yalikuwa yana uzuri, is like yakutia huruma, maana alikuwa kuna baadhi ya sentences alizokuwa akisema kwamba unaweza ukavumilia mtu lakini kumbe mwenzako anakula furaha, jipende mwenyewe, wanawake tutafute pesa, hakuna mtu atakayekupa furaha zaidi yako wewe mwenyewe. It's like kuna kitu alikuwa anapitia, lakini alipiga story na media moja kupitia simu, lakini akakanusha na kusema yeye na mpenzi wake wako sawa, na hivyo kitendo kilichomfanya mpaka yeye afute picha kwenye Instagram yake ni kwamba picha mpya zinakuja. Lakini sasa leo mtu mwenye chakula chake cha ubongo, yeye huwa anapenda kusema nataka niwape chakula cha ubongo, Juma Lokole amekuja kupitia Instagram yake ni 3 minutes zilizopita na kusema kwamba penzi la Fahyma na Rayvanny limevunjika. Fahyma hajaachwa na kitu chochote na wala yeye amekaa anasubiri ndoa, kumbe Rayvanny ana mahusiano yake mengine, kamtelekeza na kila kitu, kamwachia vikoba, mimi namaanisha upatu, lakini hajamwacha na kitu chochote, ina maana kamtelekeza na mahusiano hayapo tena, na mahusiano yameisha vunjika. Yeye anasubiri ndoa, lakini Rayvanny tayari ana mahusiano yake mengine kabisa. Sehemu hajaitaja. Mimi sina la ziada, nataka nikuache na Juma Lokole umsikilize kwa umakini. Twende tukamsikilize Juma Lokole.
Jamani, mambo vipi kwanza? Wazima? Habari za Jumatatu. Maana tunasalimiana kama Radio Tanzania. Hey! Ndugu zangu, nichukue nafasi hii na nyinyi wa Tanzania wote kwa ujumla, tuchukue nafasi hii tumuombe kaka yangu, ndugu yangu Rayvanny. Rayvanny na Fahyma wana ugomvi mkubwa sana. Rayvanny na Fahyma wameachana. Rayvanny kahama nyumbani kwake. Rayvanny anaishi sijui wapi, kapanga huko na mwanamke anakaa naye. Jamani, Fahyma anapitia wakati mgumu kwenye penzi lake. Fahyma jamani, nilisema mimi hapa, Fahyma ametangaza ndoa mwezi nani, Rayvanny alitangaza ndoa atamuoa Fahyma mwezi wa 5. Pale alikuwa na mbemba bemba, alikuwa ananesa nesa, mbona ananesa nesa, alikuwa ananesa nesa ndugu zangu, ili asianguke, lakini hakuna ndoa. Fahyma penzi lake ni la moto mpaka la moto tena, muda na wakati wowote naweza mkaona chali chalia chalula. Yaani kaachwa Fahyma, sasa hivi anahangaika mwenyewe na maupatu yake, anahangaika na mabiashara yake, kaachwa yeye na vigoda ndani ya nyumba. Rayvanny ana mahusiano yake mengine mapya. Kwa hiyo tumuombee tu jamani Fahyma. Fahyma naye kakaa anasubiria ndoa. Hivi kwa nini mnapenda ndoa, masuala ya ndoa dada zangu? Hebu pambaneni kutafuta hela kwanza. Wanaume hao ndugu zangu, wanaume hao, wanaume zenu hao wenzenu wanatafuta hela kwanza, wajipange life yenu. Na ndio maana juzi Kafuta picha zote za Rayvanny, na hajafuta picha bali ameachieve picha, amezihifadhi, hataki ziwepo mpaka vuguvugu lao litakapoisha yeye na Rayvanny. Kwa hiyo dada zangu, fanyeni biashara. Ukiona mwanaume ana malengo ya kukuoa, kwani lazima unaenda kumtoa mtoto watu bandama? Unataka kumuua ulisimali? Jamani dada zangu, fanyeni biashara, jiwekezeni. Kama umepata mtoto kama Fahyma, wekeza kwenye biashara, kuwa busy na biashara zako, mwanaume atakuumiza kichwa. Wanaume sasa hivi hawa maarufu ndo hawajamaliza, ndo kwanza wameanza alifu kwa ujiti, hata juzu ama hawajafika. Maana nacheka kama mazuri. Kwa hiyo ulikaa ukafurahia ndoa mwezi wa 5 alivyokuposta nataka ndoa, ndugu yangu, ndoa hakuna. Ndo kwanza na vitoto vibichi viziwa konzi ambavyo vimesimama hivi kama mwiba. Oh, Juma mie jamani, mimi sipendi ndoa ziharibike, zivunjike, sipendi. Na hasa mkiwa na familia. Kwa hiyo Fahyma jamani, anapumulia gesi, anaishi na gesi chumbani. Muda wote linamlipukia lipu mama. Furaha yake haidumu masaa 24. Likikaa masaa mawili la tatu bwa, gesi limelipuka. Masaa mawili la nne pwa. Akicheka saa hizi jioni pwa. Kwa hiyo tumuombe dua. Tumuombe dua na malaika wa kheri wamfuate, wampepee. Haya, ni hayo tu ndugu zangu. Nyinyi ng'ang'anieni ndoa, ng'ang'anieni ndoa, mwisho mje kufa muenda kwenye mandoa. Shughuli zenu. Kama hamna makwenu, mnajiweza, mnajua kutafuta hela. Kama mtu hataki kukuoa, achana nazo hizo habari za ndoa jamani. Mungu anakuepushia mengi. Haya, Fahyma huyo, chanu chanua chanu.